Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu ndugu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Leo Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe mzuri ambao nimeupa kichwa cha somo, mambo yaliyowateka wanadamu katika nyakati hizi za mwisho. Na kwenye mabano nitaongelea kuhusiana na mafundisho potofu, mafundisho ya uongo ambayo yanaletwa na watumishi wa uongo au wamejulikana kwa jina la umaarufu kama manabii wa uongo. Lakini wako wengi, wengine sio manabii ila ni Wakristo, Biblia inayosema Makristo ya uongo. Kwa hiyo nitakwenda kulichambua somo hili kwa namna ambavyo Bwana atanipa neema kuhusiana na haya mafundisho potofu na mambo ambayo yameteka wanadamu katika nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho kwa kanisa. Manabii wa uongo wamekuwa ndo habari ya mjini na wamekuwa ndo kimbilio la watu wengi, kwa sababu mambo yaliyoteka wanadamu ni mambo ya mwilini. Kwa hiyo nitakwenda kuyaongelea haya. Hebu fuatana nami. Acha nikamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakusie Bwana neno hili ambalo nimeliachilia siku ya leo. Bwana mfalme amani, likambariki mtumishi wako anayesikiliza popote pale alipo, akajengwe na kuongezeka viwango na viwango katika imani. Adui hana mamlaka ya kuliondoa neno hili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamwapisha nyamaze kimya. Bwana, ukazungumze na watu wako, kazungumze na watu walioko Amerika, zungumza na watu wako walioko Ulaya, walioko bara la Asia, walioko Afrika, walioko kila mahali. Zungumza nao katika jina la Yesu. Bwana, ninaachilia somo hili ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tunakwenda kuongelea mambo ambayo yameteka wanadamu. Mambo ambayo yameteka wanadamu. Okay. Nisikilize vizuri mwana wa Mungu. Unajua wakati Paulo anaandika katika roho katika kitabu cha Wagalatia, anaandika katika roho katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza na kuanzia mstari wa 6. Wagalatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Acha nikakusomee mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Sikiliza Paulo anaandika katika roho: na stajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Angalia, alikuwa anashangaa namna ambavyo Wagalatia wanamwacha Bwana upesi na kugeukia injili ya namna nyingine. Sikiliza, alikuwa akiwashangaa. Najua ni nyakati ambazo na mimi huwa ninashangaa. Hata wewe msikilizaji unashangaa unapoona watu wanaacha injili ya kweli na kufuata injili ya namna nyingine. Yaani unapoona watu wanabeba udongo wakauombe, yaani unapoona watu wananunua vichupa vya mafuta wanakunywa, yaani unapoona watu wanapanga foleni kununua maji ya mtume fulani, ya nabii fulani, eti wakiumwa wanywe hayo, eti wakikutwa na matatizo wanyunyizia hayo maji. Of course unaweza ukashangaa kama ambavyo mimi ninashangaa. Yaani ninashangaa, nastaajabu kwa nini wanamwacha Bwana upesi aliyewafia msalabani na kugeukia injili ya namna nyingine ambayo ni injili ya mashetani. Kama maandiko yanavyosema, watu watageukia injili nyingine wakifuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Yaani hayo ni mafundisho ya mashetani na roho zinazodanganya. Ninarudia tena, yaani hayo ni mafundisho ya mashetani na roho zinazodanganya ili kuwakamata wanadamu katika upotovu. Ninasema kwa kishindo ili usikie. Yaani ninastaajabu kuona makundi yamepanga foleni, eti yanapigwa mateke, eti ili apokee uponyaji, eti yanatandikwa matumboni yapokee uponyaji. Yaani ni upotoshaji na uharibifu na matumizi mabaya ya neno la Mungu. Sikiliza, Paulo aliona kuna watu ambao wameanza kufundisha kibinadamu na kutoa angalizo kuwa atakayefundisha kinyume na injili ya kweli na alaaniwe. Sikiliza hilo angalizo, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo. Okay, mstari wa 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Na alaaniwe. Sikiliza mstari wa 9. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena.
Kama alivyotangulia kusema, sikiliza mwana wa Mungu huyu, mtumishi wa Mungu Paulo aliyehubiri injili ya matengenezo, injili yenye moto, injili ya kuwageuza watu kumjua Kristo, aliyebomoa sanamu za watu, aliyeharibu biashara za watu ambao walikuwa wanageuza injili, wanafanya injili kama faida, wanafanya injili kama mapato yao, wanafanya injili kama vitega uchumi vya kusomesha watoto shule nzuri, shule za gharama, kupeleka watoto nje ya nchi, kuwapeleka watoto Ulaya wakasome. Wanafanya hiyo injili ni kama hivyo, wakati injili sio hivyo. Na ndio maana Paulo akaonya katika roho wale wanaofikiri utauwa ni kujipatia faida. Sikiliza anachokisema katika Timotheo wa kwanza sura ya 6. Haleluya. Mnafanya injili, mnageuza injili kwa namna nyingine. Anasema mstari wa 3, Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 3, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo wala mafundisho yapatanayo na utauwa. Mstari wa 4, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali anawazimu na kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno ambayo katika hayo hutoka usuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya. Mstari wa 5, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao. Sikiliza, walioharibika akili zao, waliokosa kweli, huku wakizani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Watu waliokosa akili, ambao Paulo anasema watu waliokosa akili ambao wakifikiri utauwa ni njia ya kupata faida. Na ndio maana anaonya katika Wagalatia sura ile ya kwanza. Sikiliza, Wagalatia sura ya kwanza anaonya. Anaonya nini? Anasema hivi, wako watu watabishao na wanaotaka kuigeuza injili ya Kristo. Kwa nini wanaigeuza injili ya Kristo? Wanaigeuza injili ya Kristo kuwa faida kwao. Wanaigeuza injili ya Kristo kuwa utajiri kwao, na ndio maana utakuta ni matajiri ambao wamejikusanyia vitu, wamejenga majumba, wanajenga, wanafanya biashara kubwa, kinyume na ambavyo neno linasema, kinyume na neno la Kristo, kinyume na taratibu ambazo Bwana alisema. I say, tuseme nini kanisa litusikie? Tuseme nini wewe usikie, wewe usikie? Yaani wewe ambao ni kanisa. Anasema kwa hiyo wako watu wamelaniwa kwa mafundisho yao, wamelaniwa. Kwa nini? Wanafundisha kinyume na injili ya kweli, kinyume na injili ya Kristo, kinyume na injili ya Bwana, kinyume na Bwana alivyokusudia watu wahubiri. Ndio maana anasema lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni akiwahubiri ninyi injili ya namna nyingine, anasemaje? Na alaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, alitangulia kusema na tena akasema tena. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 24 utasoma kwa muda wako kuanzia mstari wa 25 na 27. Anasema Yesu aliwaambia watu, enyi watu wenye mioyo migumu ya kuamini yote. Luka 24 hiyo kuanzia mstari wa 25 na 27, utasoma kwa muda wako. Watu wenye mioyo migumu ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Akaanza kuwafunulia kuhusu yaliyoandikwa yanayomuhusu yeye toka Musa hadi vitabu vya manabii wote. Sikiliza, kuna watu ni watu wa kutangatanga na kutafuta manabii waliokuja mjini kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya kufanikiwa. Wakati wamemfungia mtumishi mmoja anaitwa Kiboko, wakati wamemfungia Kiboko niliona mtu mmoja anainuka, mama mmoja, ni kupitia yeye biashara yangu inaenda, biashara yangu ina cheki maushuda yao. Yaani maushuda yao ni ya mwilini tu. Yaani sio kusema kupitia yeye nimeacha dhambi, kupitia yeye nimebadilika, ninamuona Mungu. Yes, msikiza, kupitia yeye biashara yangu inaenda. Tokeni na mashuhuda ya kimwili kimwili tu. Yaani mashuhuda ni ya kimwili tu. Hakuna mashuhuda yanayoweza kuwatia watu kwa safari ya mbinguni. Mashuhuda yenu kupitia hao viboko, mashuhuda yenu ni ya mwilini tu. Yaani kupitia huyo nimejenga kanyumba, kupitia huyo yani kupitia huyo ndo Kristo. Hivi nyinyi wewe, hivi nyinyi, Biblia inasema mna laana, mnahubiri injili nyingine, mna laana. Nasema hivi, una laana wewe, unahubiri injili nyingine. Sema amen. Sasa sikiliza. Yesu akawaambia hivi, enyi watu wenye mioyo migumu msioweza kuamini. Kwa nini hamwamini? Kwa sababu mioyo ni migumu. Anawaambia kwa uchungu, anawaambia kwa hasira, kwa sababu hawaamini anachokisema. Yaani shuhuda zao zimejaa. Nilikuwa na wembe tumboni umetoka. Shuhuda zao zimejaa. Nilikuwa na uvimbe hapa umetoka. Shuhuda zao zimejaa. Yaani ni vitu vya mwilini mwilini. Na ndio maana shetani Shetani amewaharibu watu kupitia vitu vya mwilini. Na ndio maana hata wahubiri wengi wa Injili akitaka kwenda kuhubiri mkutano, anasema hebu sikiza, anasema viwete watapona. Anasema leteni wenye matatizo wote. Yani anahubiri kama matatizo ndo kivutio vile. Yani anatamani kuwavutia watu waende kwenye mkutano. Sikiliza, wahubiri wa zamani, watumishi wa Mungu hawakukimbizia vitu, walikimbizia kuhubiri injili ya kweli. Angalia Moses Kulola anaenda kuhubiri injili. Moses Kulola hakuwa anahubiri waleteni sini na nini njoni, alikuwa anaenda kuhubiri injili ya kweli. Watu wanafuata injili ya kweli. Uponyaji unakuja baadaye. Kinachoanza ni mafundisho. Kisha vuna mafundisho, alafu watu watapona. Watu watapona automatic kwa sababu Bwana atajitwalia utukufu, pana neno lake pale. Si tuongeaje hichi kizazi kituelewe. Kuna watu wa kutangatanga tu. Tafuta vitu vya mwilini. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Manabii hao walisema hao watakuja, watakupiga tu fedha. Watakupiga fedha. Yesu alisema nitakapoinuliwa juu ya nchi, tafuta watu wengi waje kwangu. Tafuta watu wengi waje kwangu. Angalia Petro. Petro anasema tumevua usiku kucha, hatujapata kitu Bwana. Hatujapata kitu. Kwa nini? Walikuwa peke yao bila Bwana. Isaya 45 kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema muinue Yesu Kristo. Anasema Isaya, ngoja nikusomee. Isaya 45. Isaya 45 na ule mstari wa ngapi? Wa 12. Sikiliza Biblia inachosema. Isaya 45 mstari wa 12. Anasema mimi nimeiumba dunia, nimemhuruku mwanadamu juu yake. Mimi naam, mikono yangu mimi imezitanda mbingu na jeshi lake lote nimeliamuru. Ngoja nisome 22, samahani. 22. 22 anasemaje? Anasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mwangalie Mungu kaokolewe. Mwangalie Mungu kaokolewe. Acha kuangalia vitu vingine. Mwangalie Mungu. Sasa angalia, watu wameinua, manabii wao ndo wamejiinua. Anasema pasipo mimi, yani muangalieni huyo kiboko au muangalieni fulani au muangalieni fulani. Yani mimi Mwamposa amefanya hivi. Yani mimi fulani amefanya. Yani wanaangalia wanadamu, wameinua makanisa yao. Kwa kanisa hili, Mungu wa kanisa, Mungu wa mtumishi huyu, Mungu wa fulani, sio Mungu wa fulani. Mungu ameweka agano tu, ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hana Mungu wa huyo mtu unayemtaja huyo. Mmeinua makanisa yenu, mmeinua majina ya watu. Mtumishi, kwa nini unahubiri unasema hivyo? Sasa lazima tuwatoe watu mtegoni. Huwa nakwambia siku zote kwamba tunapomtoa ndege mtegoni lazima tuguse mtego. Tunapomtoa mtu aliyefungwa lazima tuguse vifungo. Wewe nyamaza ambao hujui. Unasema kwa nini unahubiri unasema makanisa? Sisemi makanisa, nasema mitego ambao watu wamenaswa. Kwa ndio maana nagusa mitego ambao watu wametegwa kwayo. Kwa hiyo ninapotegua kitu lazima niguse mtego. Kwa hiyo usiniambie kwa nini unasema hayo, unasema hayo, unasema hayo, unasema wewe unyamaze ambao hutaki watu wateguliwe. Haleluya. Angalia Bwana Yesu alipokuwa anaponya watu. Angalia anamponya yule mtu akamwambia angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kwa hiyo mkono wa Bwana si mfupi. Kinachowafanya watu waelemewe, waishie kuwa na mateso, dhambi wakamate, magonjwa wakamate ni dhambi. Kama si dhambi basi ujue unapitia kwenye jaribu, na mpaka upite kwenye jaribu kwa sababu ya magonjwa ujue kweli umempendeza Mungu. Mungu anatamani akupitishe ili umgeukie, uishi kulingana na anavyotaka. Nyakati za kanisa la kwanza waliingia mitume wa uongo na manabii wa uongo, wakaanza kulipotosha neno la Mungu. Zile nyakati wakaanza kulipotosha neno la Mungu. Sema amen. Ndio maana Wakorintho wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa 14 mpaka 15 aliandika pia Paulo akasema shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Akasema si ajabu hata watumishi wake wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Wanaosema wanamhubiria Kristo lakini wanahubiria vitu vingine. Ndio maana utakuta wao vitu kwanza, Kristo baadaye. Yaani wanahubiria vitu, wanahubiria utajiri. Yaani wamekamatwa na vitu vya mwilini, wanahubiria vitu vya mwilini. Na ndio maana Yesu akamwambia yule jamaa aliyemwambia ni kufuata, akasema ndege wana viota, mbweha wana mapango, mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Aliona lile jamaa linatafuta vitu vya mwilini, anatafuta vitu. Yaani yeye hana haja na Kristo. Anasema.
Anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa, ambacho chadumu hata uzima wa milele. Kasome kitabu cha Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 27. Aliwageukia wale watu wamemfuata Yesu. Yesu akaona haya hao watu hawajaja kwenye injili, hawa hawajaja kunisikiliza. Lengo lao ni kutaka vitu, lengo lao ni kutaka chakula, wataka mikate waliokula wakasaza. Kwa hiyo usishangae kutaniko hili unaloliona wanaojaza kama kina Diamond wanaojaza watu kwenye viwanja au mipira ya Simba na Yanga inavyojaza watu. Kwa hiyo kujaza watu sio tija ya kwamba hawa watu wamekuja kusikiliza neno. Wengine wamekuja kutaka vitu, wanataka vitu vya mwilini. Paulo alishtuka mapema. Alishtuka mapema. Akasema hivi, wako watu wanajigeuza, wanageuza wahubiri injili nyingine. Sema amen. Angalia Wakorinto wa kwanza kuanzia mstari wa 23. Angalia anachokisema. Anasema bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuzi. Mstari wa 24. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani, Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Si umeona hapo? Waitwao ni nguvu ya Mungu, wasioitwa ni upuzi, ni ujinga. Kwa manabii wa uongo hawaishi hapo. Wengine wanajihubiri wenyewe. Ndio maana Paulo anasema hatujihubiri wenyewe. Yaani mimi ukija kwangu napona, mimi naponyesha, mimi nafanya. Wewe una nini wewe? Una jina wewe? Kuna jina moja tu tulopewa litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu Kristo pekee. Hili ndio jina linalookoa na linaloponya. Sema amen. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4, sura ya 4, angalia Wakorinto wa pili sura ya 4, angalia ule mstari wa 5. Bwana anasemaje? Anasema hivi, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Yeye hatujihubiri wenyewe. Hatujihubiri wenyewe. Angalia, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuhubiri sasa, anaanza. Sikiliza wanavyoanza. Jamani, nina mke mzuri jamani, yani mke mzuri na mke mmoja. Yaani wewe umepanda mimbalini, unaanza kumsifia mke. Wewe mpaka ukaja ukaoa mke. Nani asiyejua kwamba mke wako unampenda ni mzuri? Sikiza, unapanda mimbalini, unaanza kuongea mambo ambayo ni ya kijinga. Unaanza kumsifia mke madhabahuni. Nimeoa mke mmoja, mke mmoja ni mzuri jamani, nampenda jamani. My carpet, my shosti, si my nini, madhabahuni. Naanza kusifia watu. Unatumia muda mwingi sana mipasho ya mke, mipasho ya mme. Wewe, hatujihubiri wenyewe. Madhabahuni ni mahali pa kuhubiri neno la Kristo. Acha kuhubiri vitu. Mnakaa madhabahuni mnaanza kunengua nengua viuno. Mnakaa madhabahuni kwanza kufanya kuhalalisha uasherati, kuhalalisha uzinzi. Kanisa uko wapi? Kanisa rudi. Rudi katika njia. Paulo anasema kwa maana hatujihubiri wenyewe bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Kristo. Hatujihubiri wenyewe. Paulo alitoa karipio zito kwa watu wengine ambao walikuwa kati yao. Ukisoma Marko 1:1, Biblia inasema injili ya Yesu Kristo. Injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Wafilipi 1:27 utaona, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo au injili ya kweli. Mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo au injili ya kweli. Ndio maana Paulo alisema wapo watu kati yenu wanaoigeuza injili ya Kristo. Tumesoma Wagalatia 1:6 kuanzia mstari wa 9. Ndio maana Paulo alisema na walaaniwe hao watu. Walaaniwe. Walaaniwe kabisa, kwa sababu anageuza injili ya Kristo na kufanya kuwa mapato, na kufanya kuwa faida, na kufanya kuwa kitu cha kufurahisha. Wanafika tu madhabahuni kuchekesha tu mwanzo mwisho. Injili sio ya kuchekesha. Kanisa, sikiliza, kanisa sio kumbi ya starehe. Kanisa sio ya vichekesho wanaochekesha wakina nani wale. Wanaochekesha chekesha. Kanisa sio mahali pa kuchekesha. Mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe sio wa kuchekesha madhabahuni. Wewe madhabahuni sio mahali pa kuchekesha. Uliwahi ona Kristo anafundisha mitume anawachekesha? Hakuwahi kuwafundisha kuwachekesha. Injili nyakati zimeisha. Mtu amebaki mwaka mmoja wa kuishi, unatumia muda wake kumchekesha. Mtu amebaki na miezi miwili afariki, unamchekesha. Mtu amebaki na siku chache za kuishi, unamchekesha. Unamchekesha nini wewe? Naongea na wewe, unamchekesha nini? Naongea na wewe mhubiri, unamchekesha nini? Huu sio wakati wa kuchekeshana chekeshana. Hii sio sehemu ya vibonzo. Hii sio Simba na Yanga, sio mipira hii. Sio kumbi za starehe hizi ambazo mpaka tuwachekeshe watu. Lakini mwenendo wenu, Wafilipi 1:27, mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo au injili ya kweli. Ndio maana Paulo alisema wapo watu kati yenu wageuzao injili ya Kristo.
Sema amen. Angalia, angalia Wakorinto wa kwanza 3. Angalia, nasema vitu ambavyo huenda vikakusaidia wewe ambaye umekusudiwa kujua haya. Wakorinto wa kwanza 3:10. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani nini? Yaani Kristo. Hakuna awezaye kuweka. Paulo aliweka msingi, msingi mwingine hakuna awezaye kuweka. Sasa misingi inayowekwa inatoka wapi? Kristo ndo msingi wa Biblia. Kristo ndo msingi. Ukimwondoa Kristo huna Biblia. Ndio maana ukisoma Luka 24 niliyokusomea kuanzia mstari wa 25 na 27, akawakaripia Yesu, akamwambia kwa nini mna mioyo migumu? Mnashindwa kuamini yaliyoandikwa. Akaanza kuwafunulia kutoka vitabu vya Musa mpaka vitabu vya manabii. Ndio maana ukisoma Ebrania 10, Ebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, angalia anachokisema. Biblia inasemaje? Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Haiwezi kuwakamilisha wakaribiao. Torati ni kivuli cha mema yatakayokuja. Ukitaka kumvuta mtu usitumie nguvu sana. Wewe muinue tu Kristo. Muinue Kristo. Muinue Kristo. Sema amen. Muinue Yesu. Wale mitume walitupa nyavu mchana. Walitupa nyavu mchana. Angalia walivyopata samaki. Kitu ambacho hakijazoeleka. Wala kina Paulo, wakina Petro wazoefu. Lakini akasema kwa neno lako Bwana nitashusha nyavu. Acha kutumia uzoefu. Acha kutumia akili, acha kutumia theolojia, acha kutumia PhD, masters, bachelor degree of theology. Acha. Yohana 6:44, hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Acha kutumia mambo ya akili wewe, ndio maana unadanganya watu. Yohana 12:32, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote waje kwangu. Sikiliza, nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wote waje kwangu. Yesu anasema hayo. Acha kulinua kanisa lako, acha kuinua jina lako wewe. Naongea na wewe. Ndio maana Isaya 45:22, niangalieni mimi enyi nchi zote za dunia mpate kuokolewa. Mungu hataki tumwangalie nabii. Mungu hataki tumwangalie kaputa. Mungu hataki tumwangalie mtume fulani kwamba kupitia kwake nitapona. Bila mchungaji fulani siwezi kupona. Hata wewe ulipewa kalama ya miujiza. Acha kuangalia watu, wewe muangalie mtumishi kama anayetumika tu na Mungu, sio bila yeye. Muangalie Kristo kwamba bila Kristo nikienda tu Kristo ataniponya kupitia yule. Sinaongea na mtu. Sinaongea na mtu. Hata kama una kansa, una TB, una ukimwi, umwangaliapo Kristo utapona. Eti mimi ndo nabii mkubwa, nina upako mkubwa, kila mwenye shida aje kwangu atapona, mimi ndo komesha, mimi ndo. Hiyo ndo mambo ya kiganga, waganga wa kienyeji, kwa mganga komesha, kwa mganga mkuu. Sisi hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri Kristo. Kuwa makini sana. Hizi ni nyakati mbaya sana ambazo vitu vya mwilini vinainuliwa sana. Vitu vinavyoonekana vinainuliwa sana. Tangible things, physical things vinainuliwa sana. Na watu wanavipa thamani vitu hivyo na kuacha kumuona Mungu. Hawataki kuambia watu, hawataki kuambia watu kwamba sala ya mwenye dhambi ni chukizo, lakini unamwambia njoo hata kama una dhambi, Bwana atakupa, atakupa, atakupa. Umepokea muujiza wako, usiendelee kutenda dhambi tena. Angalia, yasije akakupata mabaya zaidi. Yesu anamwambia mtu, sikiliza, mkono wa Bwana hakupungua urefu. Bwana, mkono wa Bwana si mfupi. Angalia, baada ya Kristo watu wamefanya nini? Wameweka maji. Watu wameweka nini? Wameweka picha zao kwenye makanisa. Wameweka chumvi, wameweka maji ya upako, wameweka vitu ambavyo havina utukufu mbele za Bwana. Kwa hiyo watu wanaviangalia vitu. Baada ya kumwangalia Kristo, wanaviangalia vitu. Nasema na wewe, huu muda tulio nao ni muda wa kugeuka. Huu ni muda wa kugeuka na kuachana na hivyo vitu ambavyo vinaondoa Jina la Yesu. Maana kazi ya hivyo vitu ni kulifanya jina la Yesu lisiwe na thamani, lisiwe na nguvu. Lakini nasema hivi, wafanyao hayo mambo walaniwe. Toka kwenye hiyo laana, njoo katika njia ya kweli, njia ambayo ni nyembamba, njia ambayo ni ngumu, lakini Kristo ameahidi kuwasaidia watakaomkimbilia. Amesema, njoni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana yuko tayari kupumzishe. Uwe tayari katika njia hii. Bwana akubariki wewe ambaye unasema amen, na iwe hivyo katika jina la Yesu, amen. Acha nikuombee. Mungu wetu na Baba yetu, ninamweka huyu aliyesikiliza neno hili kwa umakini.